Naye akasema hivyo hivyo.
She also said the same thing.
Tusomee 28.
You read verse 28.
Maana baada ya hayo Martha akamwita ndugu yake naye.
Because after that, Martha went to call her sister.
Tusomee 28 uteremke hapo chini.
Read from verse 28 going down.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akasema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
Endelea, endelea.
Basi wale Wayahudi walikuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji. Walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo umtazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu, hakuweza kumfanya na huyu asife?
Amen.
Amen. And when she had so said, she went her way and called Mary her sister secretly, saying, The Master is come and calleth for thee. And as soon as she heard that, she arose quickly and came unto him. And Jesus was not yet come into the town, but was in that place where Martha met him. The Jews then which were with her in the house, when comforted her, when they saw Mary, that she rose up hastily and went out, followed her, saying, She goeth unto the grave to weep there. Then when Mary was come where Jesus was, and saw him, she fell down at his feet, saying unto him, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. When Jesus therefore saw her weeping, and the Jews also weeping, which came with her, he groaned in his spirit and was troubled, and said, Where have ye laid him? They said unto him, Lord, come and see. Jesus wept. Then said the Jews, Behold, how he loveth him. And some of them said, Could not this man which opened the eyes of the blind have caused this, even this man should not have died?
Neno Bwana ungalikuwa hapa,
The word, if Lord had you been here, our brother wouldn't have died.
ndugu yetu hangekufa. Bwana ungalikuweko hapa, ndugu yetu hangekufa.
Had you been here, Lord, our brother wouldn't have died.
Kuonyesha wana imani bado
Showing that they have the faith with the Lord Jesus Christ.
na huyo Bwana Yesu. Kule kwamba amekufa, kule kwamba hakuja, kule kwamba alichelewa, hakumfanyi bado hawajakata tamaa na yeye.
Now that he's dead, now that he never came, that he came late, it doesn't make them to faint against him.
Amen.
Amen.
Kule kwamba hata amezikwa siku ya 4
That even he has been buried, is on the fourth day,
na Yesu ulimuita hakuja, hakuwafanyi wakose imani na yeye, bado anamuona ni Mwokozi,
and we call Jesus, he never came. It doesn't make them to lose faith with him. They still saw him to be the Savior.
kwamba ni wa kuokoa.
They still saw him to be the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.